Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Mainda Suka. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi na mama yetu kipenzi marehemu Grace Mapunda almaarufu kama Tesa. Hivi sasa tuko na Mainda, pengine yeye ana story yake na marehemu, lakini pia kuna mafunzo aliwahi kuyapata kipindi ambacho yuko pamoja na marehemu mama yetu Grace Mapunda. Habari yako Mainda?
Asante.
Pole nafsi.
Pole yetu sote.
Sawa, pengine tupate story kidogo kuhusiana na wewe na marehemu mama yetu Grace Mapunda, enzi za uhai wake, kipindi mnafanya kazi, alikuwa ni mtu wa aina gani, lakini pia ulimfahamu vipi marehemu Grace Mapunda?
Mimi Mama Grace nimemfahamu kipindi kile tuko kwenye maigizo ya vikundi. Wao nafikiri walikuwa kama sikosei ni shirikisho, sisi tulikuwa ni Kaole. Sasa pale shirikisho mimi nilikuwa na marafiki zangu, na huyo rafiki yangu mmoja alikuwa ni rafiki na mtoto wake, nafikiri ni mtoto wake wa kwanza. Yeah. Kwa hiyo hapo ndo nilipomfahamu mama.
Ndio ulimfahamia hapo.
Ndio nilimfahamia hapo.
Na kulikuwa kuna ukaribu kipindi hicho?
Kwa zamani ni kweli tulikuwa na ukaribu sana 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 wa kuwasiliana hata kwenye changamoto, kwa sababu alikuwa ni mama mshauri. Yeah, nakumbuka mara nyingi sana tulikuwa tukipitia changamoto, yeye ndo alikuwa anatushauri, na hata tulikuwa tukipitia kwenye migogoro, yeye ndo alikuwa anatusuluhisha.
Natamani nifahamu kipindi hicho kabla hatujaja kile kipindi ambacho Mainda akaacha kazi ya sanaa ama akapumzika kwa muda fulani. Kipindi hicho mlichokuwa mkifanya kazi na pia mama alikuwa akihusika kwa namna moja au nyingine kwenye ushauri, ukaribu. Alikuwa mtu wa aina gani mkiwa site? Nakumbuka kuna kazi pia amefanya pamoja.
Kama nilivyorudia nilivyosema hapo awali, mama ni mama mwenye upendo, mama mwenye hekima, mama mwenye kuleta watu wote kwa pamoja. Alikuwa hapendi kuona watu mnakwaruzana, alikuwa hapendi kuona watu mna migogoro. Na mara nyingi sana alikuwa ni mtu anayependa kuwashauri, kwa sababu yeye alikuwa ni mama kwetu. Yeah. Nakumbuka kwa zamani tulikuwa ni karibu sana. Alikuwa ni rafiki. Kama nilivyosema alikuwa ni mama mwenye upendo. Yeah.
Sawa sawa, na mlikuwa mkiwasiliana sana kipindi hicho.
Yeah, kwa zamani tulikuwa tunawasiliana sana. Sana. Yaani ilikuwa haipiti siku mbili, siku tatu hatujaonana, hatujawasiliana. Kwa sababu nilikuwa nina rafiki yangu naye alikuwa shirikisho. Kwa hiyo rafiki yangu yeye alikuwa ni kama mama yake mlezi. Yeah.
Baada ya kupotea kwa Mainda aliporudi, kulikuwa kuna kaukaribu labda na mama yetu Grace Mapunda?
Hapana. Hatukuwa na ukaribu. Japokuwa nilishapata salamu zake kama mara mbili mara tatu. Akiulizia Mainda yuko wapi, nikawa nimepata ujumbe, akasema mama anakutafuta. Anakutafuta. Na kuna sehemu alikuwa anaenda ibadani na mimi nilikuwa naendaga hapo. Kwa alishaenda kama mara mbili mara tatu alikuwa hanioni. Anauliza mbona simuoni Mainda? Nikamwambia mimi nakuja, nilimjibu yule mtu aliyoniambia, nikamwambia mimi nakuja, sema tuwaga tunapishana, labda ibada anayoingia yeye tunapishana na mimi ninayoingia.
Sawa sawa. Baada ya kuona kuna kipindi alikuwa akiumwa, ulipata nafasi labda kujua alikuwa akisumbuliwa na nini? Mwanzoni hapa katikati kuna kipindi alipungua sana.
Hapana kikweli. Hapana kikweli, sikujua chochote. Sikuwa najua chochote.
Na hata hivi kuugua kwake kwa siku tatu hizi mfululizo zilizopita nazo pia.
Hapana, mimi nimepata taarifa kama nyinyi ambavyo waandishi mmepata. Nimepata taarifa hivi kama nyinyi, basi nikashtuka tu kusikia mama naye ameenda, nikaumizwa.
Ulipata taarifa ukiwa wapi?
Nilikuwa nyumbani. Nafikiri nimeamka, nimefanya shughuli zangu za nyumbani. Nimemaliza sasa nikasema ngoja niwashe data sasa, kwa sababu huwaga mara nyingi sana asubuhi sipendagi kuwasha data. Nimemaliza kazi zangu na nini, nataka nitoke, nikasema ngoja niwashe data. Sasa nafungua hivi, yani kitu cha kwanza nakutana nacho ni nani ya mama, picha ya mama. Naona mtu kaeka emoji za kulialia, nikashtuka. Kusoma pale, nikaishiwa nguvu kiukweli. Yaani sikutaka hata kuendelea. Sikutaka hata kuendelea, sikutaka hata kuuliza nini. Baadaye ndio nikampigia Doris. Doris, nimesikia 1 2 3, akaniambia ni kweli. Mimi niko msibani. Nikamwambia sawa, nitakuja kujoin baada ya masaa kadhaa. Basi nikaendelea na mambo yangu, baadaye ndio hapa nikawa nimekuja msibani.
Kama mama mshauri wako kipindi hicho, nini ambacho kitabaki kama kumbukumbu kwa upande wako?
Kiukweli kwa mama Pendo kwa kweli. Tesa kwa mimi kwa jinsi nilivyomjua, yani ni mama ambaye ana upendo, ana hekima, sijapata kuona. Unajua kwa mama wasanii, kwanza alikuwa akiongea, ana sauti ya kukubembeleza. Yani hata kama kunakuwa na migogoro, nakumbuka tulipataga changamoto mimi na rafiki yangu. Mama akasema hapana, sitaki mgombane mpaka mkawa mbalimbali. Alitengeneza mazingira mpaka tukarudi kwenye urafiki. Yaani alikuwa hataki kujua huyu kakosea au huyu kakosea. Yeye alikuwa anataka kuona mnarudi mkiwa pamoja. Yaani hicho ndio kitu ambacho ninaweza kumkumbuka mama. Alikuwa ni mama mwenye upendo sana, hataki kuona watu mnagombana. Na nafikiri hiyo hali aliendelea nayo mpaka dakika za mwishoni. Na kitu kingine nilichukua nakijua kwa mama. Mama alikuwa anampenda sana Mungu. Sana sana. Yaani mama ulikuwa ukikaa naye maandiko hayamwishi kinywani mwake. Yaani atawaambia, atawashauri, lakini lazima akuachie na andiko. Yaani alikuwa ni mama ambaye anaweza kukutia nguvu.
Pengine kwenye kujifunza pia, mlikuwa makundi tofauti ya sanaa, lakini kuna kazi pia mlizifanya pamoja nakumbuka. Umejifunza nini pale anapokuwa kwenye kazi yake?
Mama anapenda kazi sana. Tesa kwa kweli ni mama ambaye yani yule kipaji kiko kwenye damu na ni mtu ambaye anapenda kazi yake. Kwanza kwenye linapokuja swala la kazi, yani kuna vitu vingi vya kujifunza kwa sababu yani alikuwa akija kazini anajua nini anatakiwa kufanya. Kwanza yuko on time. Haendi nje na muda. Sio msumbufu kwenye kazi. Maproducer wengi waliofanya nao kazi watakuwa ni mashahidi wa hili. Mama alikuwa sio msumbufu katika kazi kabisa. Atafanya kazi yako wewe mwenyewe utapenda. Yaani unajivunia kumchukua kwenye kazi yako.
Baada ya Mainda kurudi, hakuwahi kutamani kufanya kazi na mama ya pamoja kwa sababu kuna missing zile zinatokea kama watu wanavyomisi Mainda na Mzee Magari. Haijawahi kutokea iko akasema mimi natamani kazi moja ningetokea nikafanya na mama.
Kabla hapo ninaweza kusema mimi mama ninampenda toka zamani, na yeye mwenyewe anajua. Na sio kumpenda hivi, nilishawahi kumwambia mara kadhaa, mama napenda unachokifanya. Hiyo anaijua, sio kwa sababu hapa amefariki, hiyo anaijua. Nilishamwambia mara kadhaa, mama napenda unachokifanya. Kuhusu kutamani kufanya naye kazi, kama ingetokea ningefurahi, kwa sababu kwanza ni mama mkongwe, ni mtu anayefanya vizuri.
Neno moja kwa wanafamilia baada ya kukutwa na msiba, lakini pia jamii kwa ujumla na industry ya Bongo Movie kwa ujumla.
Kwa familia, hasa kwa watoto wake, tunawapa pole, na kikubwa Mungu awashike katika kipindi hiki, kwa sababu sisi tutaishia kuwapa pole, umeelewa? Tutawatia moyo leo, kesho, kesho kutwa, baada ya wiki, watu wote wanatawanyika, wanaenda kwenye majukumu yao. Hasa hapo panapobaki, wamshike Mungu tu kiukweli. Wamshike Mungu, Mungu awe mfariji wao, awatie nguvu, wasimwache Mungu. Kama mama alivyokuwa, wasimwache Mungu.
Kwa wana jamii kwa ujumla, nini unawaambia baada ya pigo hili la msanii nguli mkongwe ambaye amefanya vitu vingi vikubwa?
Kwanza kabla ya kwenye jamii, niseme tu kwanza kwa industry yetu sisi hapa. Hii misiba inayotokea mfululizo ni kitu Mungu anatukumbusha. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ni funzo kwetu. Tunatakiwa tujue ni jinsi gani ya kuishi. Tujue ni jinsi gani ya kujiweka karibu na Mungu. Kwa sababu katika vyote tunavyofanya Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo unajua Mungu hawezi akaongea hivyo ukamsikia, lakini kwa matendo tu unajua ni Mungu anasema. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni kubadilisha mfumo, tupendane. Tupendane, tuwe wamoja. Hakuna sababu ya kuwekeana chuki, hakuna sababu ya kumuona huyu ni fulani, huyu ni fulani. Wote tuwe kitu kimoja, kwa sababu mwisho wa siku hakuna fulani, hakuna fulani. Kwa hiyo tumrudie Mungu tu.
Na kwa jamii?
Kwa jamii waendelee kutusapoti, waendelee kutusapoti, waendelee kututia moyo, kwa sababu kwa mwaka huu pia tumepitia magumu mengi. La sio yetu wote, sisi tunasema kwa sababu ni sisi wasanii, lakini kwenye jamii huko tukienda vifo ni vingi sana. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba tuseme wote kwa ujumla tumkumbuke Mungu katika kila jambo ambalo tunalifanya, tumkumbuke Mungu.
Wanasema pole sana.
Pole na hisia kwetu sote. Asante.